Mimi Engineer Hersi alichukua mfano sahihi ambao uliendana na wakati sahihi na umelibeba tukio lenyewe na ni rahisi kuelezea na watu kuelewa. Lakini pia haya yote tunayoyaona yamezalishwa. Ni rahisi kuelezea ishu ya mgogoro kwa kutumia mfano wa Simba kuliko kuelezea ishu ya mgogoro kwa kutumia klabu ya Yanga. Leo hii niambie wewe, mgogoro upi unaojua ambao umekuwa publicized?
Migogoro siko mingi, lakini kwa sababu mfano mzuri tumeshuhudia kwa mfano mzuri klabu Young Africans pia ilishtakiwa na baadhi ya wachezaji wakidai stahiki zao.
Kama upi? Kama upi ambao umeathiri
Ehe, klabu ilifungiwa.
Baada ya hapo
Kwa nini asingetoa mfano kama huo kwa kipindi hicho? Kwa sababu ehe, hata kwa sasa asingetoa mfano huo kwa sababu unapozungumza kuitolea mfano Simba kwa hivi sasa huenda pia ukaharibu brand ya klabu.
kwa kipindi hicho currently
Huenda kuna wadhamini wanakuja kuwekeza, wanalenga kuwekeza. Sasa wakisikia issue kama hiyo, sina athari kwao?
Ni mtu dhaifu peke yake, ni mtu dhaifu peke yake atakayesikia statement ya Engineer Hersi akaiona Simba haifai kuwekeza.
Si kuna migogoro?
Migogoro hiyo inatenge na hii Simba wanatakiwa wampongeze Engineer Hersi, wamshukuru. Mashabiki wa Simba wangetakiwa wamshukuru Engineer Hersi, wangetakiwa wamuone kwamba ni mtu ambaye amekwenda, yaani kama nguvu anazotumia sasa hivi kwenda kusoma albadili, sijui kwenda kwa waganga, sijui kuchinja ngamia, makorokoro gani, yaani nguvu kubwa ametoka kuiwekeza kumshukuru Engineer Hersi, aendelee kuwasemea huko duniani ili wapate msaada, kwa sababu wao wenyewe wameshashindwa. Wao wenyewe wameshashindwa. Yaani ngoma imeshakuwa ngumu kwao, inawalemea. Kwa hiyo wao wenyewe wangetakiwa wajue kabisa kwamba haiji itakafanya Engineer Hersi, na mimi nina mashaka na Engineer Hersi, anaweza kuwa ni shabiki wa Simba wale.
Kwa sababu gani?
Yaani nguvu aliyotumia kuielezea hii Simba kwa upande huo ni kutaka kuona namna gani ambayo Simba inarudi katika utulivu. Na Simba ikirudi katika utulivu, Yanga watateseka tu.
Tumeshuhudia
Kwa mimi niseme kitu kimoja. Bado ninaamini Engineer Hersi hajafanya makosa yoyote. Na ni mtu dhaifu peke yake na ni kiongozi dhaifu peke yake atakayesimama na kusema Engineer Hersi amefanya makosa. Nitauliza swali moja na watanijibu watu wote wanaotusikiliza. Currently tunavyozungumza, ni klabu gani Tanzania yenye migogoro baina ya wanachama pamoja na viongozi ambayo migogoro hiyo inapelekea mpaka klabu inafanya vibaya? Ni klabu gani kama sio Simba? Ndio nakuuliza unisaidie, kuna klabu nyingine Tanzania?
Sawa, lakini
Kama ipo, yani usinitoe kwanza hapo ili niweke jambo sawa. Kama hakuna, then Engineer Hersi alikuwa sahihi.
Kulikuwa na haja kutoa mfano kama huo.
Yes, kulikuwa na haja.
Migogoro siko mingi.
Migogoro iko mingi, lakini mgogoro ambao unafahamika current ni upi?
Yaani hoja sikueleza
Yaani hapo unajua hapana, hoja sio kueleza tu. Hoja ni kutoa maelezo ya kinifu yanayojitosheleza kujua ubora wa vitu, kuelewa na kuelezea jambo ili kuhakikisha kwamba hii jambo linaenda sawa. Unatoa mfano wa mtoto anayeshinda na njaa, anateseka, elimu yake inashuka, wakati unatotolea mfano familia ambayo imekula mara moja kwa siku, lakini kuna familia yake pembeni hapa haijala siku tatu siku nne. Ndio maana mtoto anakosa utimamu wa mwili, utimamu wa akili, akienda darasani anafeli. Mfano upi katika hiyo miwili una nguvu zaidi? Ni huyu ambaye hajala siku tatu au huyu ambaye anakula mara moja kwa siku? Kwa mtoto anayeteseka na njaa, si ni huyu ambaye hajala kabisa siku tatu?
Ndio.
Kwa Simba ndivyo hivyo ilivyo. Kuna mtu akamwambia kuna mifano mingi sana barani Afrika. Kwa nini ukatolea mifano katika nchi za wenzako na wakati katika nchi yako kuna mfano ulio hai ambao dunia inaitambua?
Kumbuka kuna kipindi la rais wa heshima wa klabu ya soka ya Simba Mo, wakati Yanga hapo kwenye kipindi kigumu cha matatizo, nadhani kama sikosei mwaka 2018 na 19, ndio alitoa neno la kuwafariji, lakini haya
Kipindi cha Bakuli aliwaambia ndio, na akawaambia anawaombea ili timu ya taifa ipate wachezaji bora, Yanga inatakiwa kuwa imara.
Lakini haya hayapo kwa upande wa pili, anamaanisha kwa Yanga.
Na hapa ndipo ambapo watu wengi wanakosea. Hapa ndipo watu wengi wanakosea. Yanga kipindi kile ilikuwa haina migogoro. Yanga ilikuwa inapitia ishu ya kifedha ambayo Engineer Hersi pia aliizungumza. Yaani vilabu vingi barani Afrika vinapitia changamoto ya kiuchumi. Yanga isha kupitia hiyo changamoto. Lakini pia miundombinu yao ni mibovu. Yanga pia miundombinu yake. Mbona kama ni hivi, kama angekuwa na roho mbaya, si angetoa ile jengo la wekundu wa Msimbazi pale Kariakoo, ambao sasa hivi limekuwa maduka, ambao zamani mimi na wazee wangu tulikuwa tunakaa juu kule tunafanya vikao kwenye jengo la Simba. Sasa hivi hakuna kinachoendelea kule juu.
Hata hatujui ofisi ya mzee wangu akiniambia nimpeleke kwenye klabu yake, nampeleka kwenye klabu gani? Ofisi iko wapi?
Lakini
Hayo ndio mambo ambayo Engineer Hersi anazungumza.
kumbuka kuna
Lakini ukizungumzia kwamba miundombinu mibovu, utawapeleka watu Kaunda. Utasema bwana, huu ndio uwanja wa Yanga na mazingira ya Yanga, na hatuwezi kukaa hapa, hatuwezi kuweka kambi hapa. Tumepata mfadhili katuweka Avic Town, lakini pia hatuna uwanja unaoeleweka. Tunacheza katika viwanja ambao tumevikodisha katika msimu mzima. Kwa hiyo kwangu mimi Mohamed Dewji alifanya jambo la hekima na la busara kwa kipindi chake, na ilikuwa ni sahihi kufanya hivyo kwa sababu alikuwa anajua ni ishu ya kiuchumi.
kumbuka
Sawa sawa. Na wanachama wa Yanga walikubali na waliambizana ukweli. Mfano mzuri sana umeuleta. Walikubali kwa mzee wangu alikuwa mwenyekiti, alikuwa nani huyu? Jina lake lanitoka, mwenyekiti wa klabu kwa kipindi kile Yanga.
Nani kina Msola ama?
Mshindo Msola. Akawaambia, nyinyi mnataka timu ipate ubingwa, lakini hatuna fedha, hatuna misuli, lakini ya kumiliki mtu kama Chama. Tena alimtolea mfano Chama kama unakumbuka, mzee wangu katika mwenyekiti wa kipindi kile. Akasema kabisa, lakini mchakato ambao ninaufanya mimi sasa hivi, nataka tupambane, nitatafuta mdhamini atakayedhamini hii timu ili kuipa misuli. Mzee alifanya hakufanya? Si alifanya?
Lakini alitoa faraja Mo.
Kutoa
Yanga anashindwa nini kutoa faraja?
kipindi hichi Yanga hawahitaji kumpa Simba faraja.
Na kuacha kuwazungumzia mabaya hayo.
Yanga haitakiwi kumpa Simba faraja. Watu wenye migogoro huwa hawapewi faraja, wanapewa njia za kutatua migogoro yao, na ikishindikana kuitatua ndani, utaipeleka hata nje watu wakamsaidie, kwa sababu hili jambo haliko ndani, liko nje. Yaani kabla injinia hajalisema tayari swala lilikuwa liko mtaani na tayari lilikuwa limeshasemwa, kwa watu walikuwa wanajua. Itakuwa ni jambo la hovyo kabisa injinia kuzungumza maswala ya labda let's say ligi ya Morocco, ligi ya Congo, ligi ya Egypt, wakati Tanzania kuna ligi ambayo anaifahamu, moja ya vilabu hiyo ni rahisi, lakini pia kuna timu katika nchi hiyo hiyo ina migogoro mpaka watu wanakimbizana kwenye vikao. Lile jambo lilofanyika kwenye ukumbi wa mkutano wa mwisho wa mwaka wa Simba ni jambo la hovyo ambalo halifai kufungiwa macho, na ndio migogoro yenyewe ambayo Engineer Hersi alizungumza na akaweka mpaka ushahidi. Nyinyi mnataka afanye nini? Yaani mnataka aseme nini yani? Okay, hebu wewe kuwa Engineer Hersi, cite mfano wa kuelezea pointi ya migogoro. Wewe ndio Engineer Hersi sasa. Nipe mfano. Nikupe, tutumia mfano kama Yanga. Alafu utoe mgogoro ambao unaleta effect mpaka kwenye matokeo ya uwanjani.
Kwa hiyo hilo ndio linafanya wasiingie kwenye umoja wa vilabu.
Sasa itakuwa ni sababu yao binafsi, itakuwa ni jambo la hovyo watakaolifanya, na wala sitashangaa kwa sababu ni mwendelezo wa mambo mengi ya hovyo.
Utaona Simba wakiingia kwenye huo mfumo.
Lazima wataingia tu. Lazima wataingia tu.
Wataingia.
Wataingia tu.
Lakini tumeshida kwamba
Hata kama watachelewa wataingia tu.
unadhani shida ambayo inafanya
Vipi kama siku moja Engineer Hersi akiwa ni rais wa CAF? Vipi kama Engineer Hersi akiwa rais wa CAF?
Akiwa rais wa CAF.
Kwa sababu ndipo ninapomuona mimi anaelekea.
Watasimamia. Unadhani shida iko wapi hao Simba kuchelewa kuingia kwenye umoja huu?
Ni kukosa viongozi wenye ukomavu. Kukosa viongozi wenye ukomavu na ustahimilivu wa mambo yanayotokea. Leo hii badala ya kukaa chini kutatua matatizo yenu, kukaa chini kutafuta solution, kukaa chini kufanya mambo ambayo serikali imewapa ushauri kuyafanya, leo hii mmeenda kukusanya wazee, mnakwenda kutafuta ngamia, mbuzi, kuku, mfanya ubadili kumtafuta mchawi nani? Na wakati nyinyi wenyewe ndio chanzo cha matatizo.
So naomba Mungu
Kumuomba Mungu ni jambo lipi?
kuwashtakia wale ambao wanafanya mabaya.
Kwa hiyo wao wenyewe hawajui nani ambaye anawachanganyia mafaili.
Au nayo ni mmoja hapo.
Wasome. Wasome.
Mbona hofu?
Mimi nina hofu ya nini sasa?
Au nayo unaifitini Simba?
Wasome, kama kuiambia ukweli kuifitini, wasome. Mimi kitabu changu cha dini kinaniambia hivi, laana isiyokuwa na maana huwa haimpati mtu.
Kwa hiyo
Kitabu changu cha dini mimi sasa ndicho kinachoniambia hivi. Kwa hiyo mimi nakwambia wewe na hawa wanaotazama na hawa ambao wamepanga hilo jambo kulifanya, wakafanye kwa maslahi yao, lakini nikwambie kitu kimoja tu. Kabla ya hiyo walilofanya kulisikia kwa jirani limetokea, wataanza kusikia humo humo ndani.
Kwa hiyo nawashauri Simba waingie kwenye umoja wa vilabu.
Kwanza kabla ya kuingia tena, ni vizuri wasiingie kwanza, usije wakawavuruga watu wenye umoja wao.
Wakae kwanza, watafute umoja wao ndani, waboreshe misingi yao, alafu waingie ndani. Sio unaingia sehemu alafu mifumo inataka nani, maji yanataka kutiririka kwenye mifumo yake, unakuta kuna mawe, kuna vigingi vingi vingi, unaweza kusababisha mafuriko bila sababu ya msingi.
Kwa hiyo watavuruga.
Kama mtu ambaye hawezi kuwa na umoja ndani kwake, wewe mtu ambaye anagombana mke wake kila siku, hawana amani, hawapatani, unaweza kumpa kuwa mwenyekiti wa baraza la wanandoa? Atawasaidia nini?
Lakini umemsikia Mangungu
Nimemsikia sana mzee wangu na ninamuelewa sana.
kwamba mtu atakiwa aanzie kwake pale kufanya
Ndio nataka mimi mzee Mangungu aniambie kuna mgogoro upi wa Yanga ambao currently tunavyozungumza umeleta impact negative.
si madai ya wachezaji, kesi zimeenda huko FIFA.
Yanga imefungwa. Yanga imefungwa.
Sasa si migogoro hiyo?
Ndio nakwambiaje?
Atolee mfano kama huo.
Mfano kama huo.
Kwa nini atoe mgogoro wa Simba tena mgogoro mbaya kwamba kuna mgogoro wa viongozi?
Na huo mgogoro upo haupo?
Eh?
Huo mgogoro upo haupo?
Upo.
Upo.
Yanga upo au upo?
Haupo. Wewe ushakuwa na viongozi wa Yanga wanagombana na mashabiki wao na wanachama wao?
Yaani kuhusu madai,
Ni Yanga wanadaiana ni Yanga wanadaiana na viongozi wao, mashabiki wa Yanga.
kesi kwenda FIFA huko, si ilikuwepo ya issue?
Ama mbona kama mnachanganya mafaili? Tunazungumzia viongozi wanapishana na wanachama. Sijui kama unaelewa. Huku Yanga ni bosi na mwajiri wake. Huku ni mwenye mali na viongozi. Sijui kama unanielewa.
Mimi nakuelewa.
Sasa kama unanielewa, hayo maswali unaouliza na hivyo vitu ambavyo sio havina logic. Yanga wanapitia kipindi cha changamoto na wachezaji wake ambao wanalipwa na uzuri mmoja huwa wanaenda, huwa stories zinakuja na zinafikia sehemu wanalipwa vizuri na maisha yanaendelea kama kawaida. Kwangu mimi issue ni hawa watu wanafikia malengo yao. Yes, Yanga wanafikia malengo yao. Wanafanikiwa. Yes, Yanga wanafanikiwa.
Kwa hiyo tuamini Simba wanashindwa kuingia kwenye umoja wa vilabu kwa sababu ya injinia.
Unataka kuniilisha maneno. Nimesema hivi inaweza ikawa ni moja ya sababu, kwa sababu sijui kwa nini mpaka sasa hivi hajaingia. Na nikawapongeza Azam.
Kwa Azam anawapongeza.
Nawapongeza ndio. Wamefanya jambo la ukomavu na wameanza kukomaa katika mpira. Yaani utajitengaje na jamii ambayo unashirikiana nayo kwenye michezo, kwenye mambo mbalimbali ya kazi unazofanya? Huwezi ukajitenga brother. Na kama engineer ndio sababu, basi wasubiri miaka 4 ipite.
Lakini Mo alikuwa muungwana Mo.
Uungwana wa Mo, yaani huo uungwana mnaosema nyinyi mnaotolea wapi?
Kwenye nyakati mbovu za Young Africans alikuwa nao bega kwa bega.
Yanga haijawa na nyakati mbovu, na nyinyi waandishi wa habari pia ndio mnaochangia kukuza haya mambo.
Enzi za Bakuli.
Enzi la Bakuli, Yanga ilikuwa inapitia financial crisis. Ilikuwa inapitia changamoto ya kiuchumi ambayo hata Simba inaweza ikaipitia wakati wowote. Lakini bado kwa sababu timu ina umoja, walikubaliana, wakaenda uwanjani, timu wakipata matokeo hewala, wakikosa sawa. Wanajua hatuwezi kumiliki wachezaji kama wakina Clatous Chama, wakina Luis Jose Miquissone, wakina Deo Kanda, akawataja watu mbalimbali pale. Kipindi kile ulikuwa unahitaji fedha, na mwenyekiti akasema zoezi nalifanya sasa hivi, tu maintain hii timu yetu, lakini ninapambana kutafuta mdhamini, nikimpata mdhamini ndio mtanidai matokeo.
Lakini injinia mara nyingi amekuwa akizungumza kwamba makolo makolo, yani kwamba yani anafurahia hiki ambacho kipo tofauti na mwenzake, kwamba licha anapata ushindi lakini hakuwa na maneno
Mimi niseme kitu kimoja. Mnyonge mnatakiwa kumnyonga, ila haki yake mnatakiwa kumpa. Mambo makubwa ambayo Engineer Hersi ameyafanya katika mpira wa Afrika, wa Tanzania, hata leo hii nyinyi msipoyasema, ipo siku Mungu atainua mawe na yatasema. Kwa sababu kama nyinyi mnamkataa, mnamuona hafai, huyu ambaye mnamuona hafai, mnayempiga mawe kila siku kwa kutumia waandishi uchwara hawa wanaolipwa visenti waje kupiga piga makelele huku kumchafua engineer. Hizi ni ajenda zinazalishwa kwa ajili ya kuua jambo jema ambalo nalifanya. Kijana mdogo, kijana mwenzetu, lakini watu wa Tanzania ni kama wachawi, ni kama washirikina, hawapendi kuona mtu anasogea kwa manufaa ya taifa. Leo hii ikitokea, yes, hao ndo wanaoambukiza hiyo roho kwa watu wengine.
Baadhi yao, sio wote.
Wewe unafikiri hii nguvu kubwa ambayo watu wanaitumia kuwaaminisha watu kwamba engineer ameenda kuichafua Simba, unafikiri ni mtu mmoja? Kikundi cha watu kimekaa kina push hiyo agenda ili watu wasijadili yale mambo ambayo ameyasema ama ameyafanya, ili wamuone kwamba huyu ni mchafu, hafai atakuwepo. Lakini huyu mtu ambaye mnamuona hafai, watu walikaa wenye IQ za mpira duniani wakamwambia, wewe kijana, wewe unafaa kuwa rais wa vilabu barani Afrika.
Lakini wewe pia katika mkutano ambao kutakuja kukaa manguli wa mpira, wewe unatakiwa sisi tukae chini tukusikilize katika topiki yako ya transformation, kwa sababu ulionyesha juhudi, ukaenda Spain ukatohoa, ukawaleta Tanzania, wakaifundisha klabu yako, na katika klabu yako transformation it is ongoing katika process. Wewe unaweza ukawa ni mtu sahihi wa kuja kuwafundisha Waafrika na watu kwamba transformation katika mpira inatakiwa kufanyika na faida zake na changamoto zake. Tatizo hapo ni nini? Watu watakiwa wajikite katika hilo swala la msingi, waache kuongea ongea vya ajenda vya ovyo ovyo vya mtaani. Ndio tatizo lilipo hapo hapo. Lakini hakuna kiongozi yoyote ambaye ana akili kubwa ya mpira kama Engineer Said, na ikishindikana kabisa, na haya maneno yangu nayarudia kila siku, ninamuona Engineer Hersi Said akija kuwa rais wa CAF.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.